El Shaddai, na kutukuza Baba, na kutukuza Jehova. Neno lako tusaidie Jehova Jireh. Marko chapter number 1 verses 22. Wacha nisome 23. If you can, said Jesus, everything is possible for one who believes. Everything is possible for one who believes. Kwa Kiingereza inasema yote yanawezekana kwa anayeamini. Ukiamini siku ya leo, kuna jambo itawezekana ndani ya maisha yako. Ukiamini siku ya leo, nakwambia kuna jambo itawezekana. Yesu akawaambia yote yanawezekana kwa anayeamini. Nataka mtu mmoja katika ibada siku ya leo, mtu ambaye anaamini kuna Mungu, mtu ambaye anaamini Mungu anaweza inua, mtu ambaye anaamini Mungu anaweza kuona, mtu ambaye anaamini Mungu anaweza badilisha maisha yake. Nataka mtu mmoja kwa ibada ambaye anaamini hiyo hali aliye ndani, Yesu anaweza kumtoa. Nataka mtu mmoja kwa ibada ambaye anaamini yote yanawezekana kupitia Mungu, yote yanawezekana kupitia Kristo, inawezekana kupitia Kristo, inawezekana. Hiyo hali unayopitia, hiyo magumu unayopitia, kupitia Kristo inawezekana. Nataka tu mtu mmoja ambaye anaamini yote yanawezekana. Tunapoenda kuiba kwanza ibada siku ya leo, naomba tusimame kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Mwambie Bwana yote yanawezekana. Ambia Kristo yote yanawezekana. Yale ninayopitia yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Nataka tu uambie Mungu yote yanawezekana. Nataka tu uambie Kristo yote yanawezekana. Nataka tu uambie Kristo yote yanawezekana. Hapo tu ulipo yote yanawezekana. Kwa ibada ya leo yote yanawezekana. Mapito yako yanawezekana. Challenges zako yanawezekana. Yote yanawezekana. Kuna kitu Kristo anafanya katika ibada ya leo. Kuna mtu anaondolewa mahali kwa ibada ya leo. Ningependa tufunge macho yako. Ningependa tufunge macho yako. Nataka tufunge macho yako. Kufunga macho ni kutoangalia. Naomba tufunge macho yako uliko. Yote yanawezekana. Ukombozi wako ndio hiyo. Ukombozi wako ndio hiyo. Yote yanawezekana. Hakuna kitu umekuwa ukitamani. Kuna kitu umekuwa ukitamani. Kuna kitu umekuwa ukitaka kwa Mungu. Nimekuletea habari njema. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Funga tu macho yako. Funga tu macho yako. Ambia Kristo ndani ya moyo moyo. Ambia Baba moyo moyo. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yes. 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 Yote yanawezekana palipo yanawezekana. Oh, yote. Ah, yanawezekana sasa. Yanawezekana sasa.
Yanawezekana.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Yes. Piga Bwana Yesu makofi mazuri unapoenda kukaa. Nahisi tu kwa ibada ya leo kuna anga ya mtu inafunguka. Nahisi tu kwa ibada ya leo kuna anga ya mtu inafunguka. Mpendwa, anga yako inafunguka. Anga yako inafunguka leo. Anga yako inafunguka leo. Nasema anga yako inafunguka. Nasema anga yako inafunguka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Nataka tujifunze kitu kwa ufupi sana, lakini nakuhakikishia anga yako inafunguka leo. Sikiza. Msomaji mzuri wa Kiswahili. Mark chapter 9. Nianzie verses 22. Ama unaanzia 20 ndio waelewe vizuri tunaongelea nini.
Mark chapter 9 verse 20.
Yes. Aha.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12
Mark.
alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu.
Yes. Walipomleta kwake, yule pepo akamtia kifafa, akaanguka chini, akaanza kugagaa. Aha.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Sikiza, alipokuwa na gagaa chini, Yesu hakumfuata, akageukia baba yake, akamuuliza, hii imeanza lini?
Akasema tangu utoto.
Aha.
Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia.
Aha.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Sikiza, kuna wakati moja watu walimpeleka, baba moja alipeleka mtoto wake wanafunzi wa Yesu, hapo ni juu. Baadaye wakamwenda amwombee, wanafunzi wakang'ang'ana, lakini hawakufanikiwa. Baadaye Yesu akafika mahali pale, wakamleta kwa Yesu. Walipomleta kwa Yesu, ile pepo ya kifafa ikamwingia, akaanguka chini, akaanza kugagaa. Yesu akageukia baba yake akamuuliza, hii imemwanza lini? Akamwambia tangia utoto wake anaanguka chini, tangia utoto wake hii hali imekuwa hivyo. Nimekuja kuzungumza na mtu ambaye hali yake haijampendeza kuanzia kitambo, ambaye maisha anaishi haijampendeza. Nimekuja kuzungumza na mtu, nimekuja kusema na mtu ambaye anahisi ile maisha yako ndani, ambaye anahisi mali yamesimama haiko sawa. Ndio nimekuja kwako leo. Hii ujumbe si ya kila mtu, ni huyo mtu ambaye anaona hii hali niliyo ndani, hapana, hii si hali yangu, hii hali niliyo ndani, hii hali si yangu, nimekaa katika hali ambayo hainiridhishi. Hii ujumbe ni wako leo. Hii ujumbe ni wako leo. Alipomwona Yesu akaanza kugagaa chini. Yesu akamgeukia baba yake, imemwanza lini? Akasema tangu utotoni. Imagine, tangu utotoni mpaka afike ile umri alikuwa katika hizi shida, alikuwa katika hizi tatizo, lakini baba yake akamwambia Yesu, Kama unaweza tafadhali tusaidie. Yesu akawaambia, ukiamini, ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Hata katika hiyo hali uliko sasa, nimekuletea ujumbe na kuambia ukiamini Mungu anaweza kukutoa. Ukiamini kuna mambo mapya Yesu anaweza tena ndani ya maisha yako. Ukiamini. Huyu alipoambiwa ukiamini. Hebu soma hapo chini kidogo.
23 inasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. 24 Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Bwana asifiwe. Akasema naamini, lakini nisaidie kutoamini kwangu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine roho ambayo inakuregesha chini ni kutoamini. Haleluya. Biblia inasema ukiamini yatawezekana. Yule baba akagundua kumbe mimi ndio nimekuwa na roho ya kutoamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Pastor anakuambia pokea. Sasa nitapokea wapi na hata kazi sina. Haleluya. Haleluya. Hiyo unaamini. Bwana asifiwe. Sikiza. Utaendesha gari. Mungu atakubariki na gari. Haya, umekaa unangojea gari na hujaleta hata driving. Wiki kuja utaendesha na nini? Haleluya. Mungu naona mwezi huu Mungu anaufungulia biashara. Hata hujaanza kupanga biashara unataka kufanya. Unataka biashara gani? Imefika ni wakati tukachukue ile imani, tukaweke ndani yetu, tukatoe kutoamini. Bwana asifiwe. Tukatoe kutoamini. Unataka biashara, anza kuipanga. Bwana asifiwe. Anza kuipanga. Anza kuipanga. Mimi wacha nikwambie, nilipokuwa ninataka nyumba, nilipokuwa ninataka, sina kazi yangu hainiruhusu, lakini nilikuwa nazunguka. Nashukuru Mungu kwa Brother Sami. Tulikuwa tunazunguka na yeye, hadi tukazunguka na wife hadi wife akachoka. Tunazunguka matiboni tunatafuta, na sasa hatuna pesa. Tunapata raha ya 20,000. Tunaambiwa mna ngapi ya kwanza, tutarudi. Kwa sababu nilikuwa naona hapana, ninataka ile na ile ndio nitaendea. Ninataka hata kama itakuwa aje, ni ile ninataka. Nilishaona kile ninataka, ninaamini nitaipata. Ninaanza kuchukua hatua ya kuisogelea. Ninaanza kuchukua hatua ya kusogelea. Naye Kristo ndio hiyo. Akiona unachukua hatua, unaamini ya kwamba ni yako, utaipokea, itakuwa yako. Hiyo roho ya kutoamini siku ya leo tuitoe. Bwana asifiwe. Unaamini Mungu anabadilisha maisha yako? Unaamini kuna kitu Mungu anatenda ndani ya maisha yako kipya? Haleluya. Mimi maisha yangu naishi kwa imani. Naishi kwa imani. Na ningependa ndugu na dada yangu tuishi katika imani. Because Biblia inasema yote yanawezekana kwa anayeamini. Yule mtu akarealize kumbe nina roho fulani ya kutoamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoamini. Kutoamini inaweza kukuregesha chini. Kutoamini inaweza fanya usipokee kile Mungu amekusudia upokee. Lakini leo nataka nishangaze mtu. Kuna marafiki wangu wengine wanasema kile Mungu alikusudia iwe yako itakuwa tu yako. Nina habari njema kwako. Kile alikusudia itakuwa yako, na hata kile ilikuwa ya mwingine utapokea wewe. Haleluya.
Utaipokea wewe. Biblia inasema kuna watu wakapewa talanta. Mmoja akapewa 5, mmoja akapewa 2, mmoja akapewa 1. Lakini Biblia inasema kama kile unapewa uitumii, mimi mwenye nina zaidi hiyo yako ndogo, itachukuliwa, nitaongezwa mimi. Ilikuwa ni yangu. Haikuwa ni yangu, ilikuwa yako. Lakini wewe umekaa tu, utanyang'anywa. Sasa unapata mtu anaishi maisha ambaye si yake. Unaishi maisha ya kuteseka na wewe si wa kuteseka. Maana Biblia inasema unapookoka kuna kitu Mungu amekuandalia, kuna maisha mazuri Mungu amekuandalia. Lakini wewe unaona tu, unasikia watu wale wameokoka wanafaa kuishi maisha mazuri, lakini wewe unaishi maisha ya shida. Kutoamini. Haleluya. Kutoamini. Mimi nilipopandisha imani yangu kwa kuamini, hata wakati mwingine naangalia hivi naona hii ni ngumu, lakini najua itawezekana. Bwana asifiwe. Kuna juzi, kuna project fulani nilikuwa nataka kufanya. Nikakaa nikawaza, nikasema hey, nitaweza kweli? Lakini nikakumbuka neno, ukiamini, ukiamini, ukaamini. Nikachukua hiyo hatua ya kuamini, nikapiga hatua ya kwanza. Ikafika mahali hadi majirani wakaanza kucheka wakisema, jamani, si ungeachana nayo? Lakini napiga magoti, naambia Mungu, ninaamini inawezekana. Nikapiga hatua ya pili, wakashuka kidogo, nikapiga ya tatu. Haleluya, utapiga hatua hapo pale wanaona uwezi, utaweza sasa, utaweza sasa. Amini tu Kristo, amini tu Kristo. Bali wanaona wamekuwekea laana, wakasema huwezi pita hapa, wakasema huwezi pita hapa. Utapita leo, utapita leo, utapita leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye anaamini katika maisha anaishi, Mungu anakupigisha hatua, Mungu anakuondoa hapo, Mungu anakupigisha hatua, Mungu anakupigisha hatua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sio wewe ulioniumba. Ukisema sitaweza, mimi naamini kunaye anayewezesha. Kuna aliye juu ananiwezesha. Siendi kwa nguvu zangu, siendi kwa uwezo wangu, siwezi, siwezi, mimi siwezi, lakini kunaye niwezesha. Akiwa ndani yangu, I am unstoppable. You cannot stop me because aliye ndani yangu hawezi mstop. Bwana asifiwe. Sikiza, ukitaka kuniendea kwa mganga, kwa mchawi, vile wengine wenu last year walifanya, si ati sijui, si ati kama sijakwambia sijui, najua. Bwana asifiwe. Ulianza na wrong step. Badala kuniendea mimi, endea aliyeniweka hapa. Ukimweza yeye ndio utanipata, lakini kama umwezi yeye hautaniweza. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wametarajia kufikia mwanzo wa mwaka huu hii kanisa itakuwa imefungwa, hii kanisa itakuwa imesambaratika, lakini wanashangaa tu inaongezeka watu, wanashangaa tu inaongezeka watu. Ni kwa sababu sio kwa nguvu zetu. Mimi sina uwezo, mimi sina namna, lakini ninapomtazamia aliyeniita, aliyeniumba, ana sababu, ana sababu. Hata wewe ana sababu na maisha yako, ana sababu na hiyo biashara yako. Hiyo biashara unaona ni ndogo, Mungu anaweza ipanua, Mungu anaweza kukuinua, anaweza tenda jambo. Hiyo kazi ambayo unanung'unika, tuache kunung'unika, tuache kunung'unika. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa napenda sana kunung'unika. Natoka kazi jioni, naambia mke wangu, hii kazi, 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 hii kazi, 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 hii kazi, kazi, kazi. Nikakumbuka, wana wa Israeli waliona maji wakaambiwa, mbona mnanililia? Songeni mbele. Nikamwambia hapa hapa, mke wangu, sasa inabidi tujipange hapa hapa, tusonge mbele, hata kama mbele kuna ukuta mimi sitaiona, nita assume sioni. Haleluya. Ndio iko naona, lakini assume sioni, nakuja tu, nakuja tu, nakuja. Mungu tengeneza njia, utengeneze usitengeneze, mimi napita. Bwana asifiwe. Nafurahia sana Shadrach, Meshach na Abednego.
Walipoambiwa watatupwa kwa moto, walisema Mungu wetu atatusaidia, lakini kuna kitu wakakumbuka, na je asipotusaidia? Nasikia na watumishi wa Mungu walinifurahisha sana, wakasema hata hao pengine walikuwa na kutoamini kidogo, lakini walijitia moyo kwa sababu walisema hatutainamia sanamu. Mungu wetu atusaidie, asipotusaidia hatuinamia sanamu. Maana walijua, mnataka tuiname, sitainama. Mungu anisaidia, asiponisaidia sitainama. Haleluya. Wewe unaambiwa tu kitu kidogo umeanza kulia. Bwana asifiwe. Unaambiwa tu kitu kidogo unaanza kulia. Kwani wewe ni mtoto? Haleluya. Bwana asifiwe. Unataka ukae gangari. Meshach, Shadrach na Abednego walikaa gangari. Wakasema tusaidie, asipotusaidia hatutainamia sanamu. Na wakapiga hatua. Wanapeleka, unaona hii, sikiza. Moto imeashwa 7 times ya kawaida. Sawa? Na unaona ile ni moto. Bwana asifiwe. Na mimi saa zingine huwa nikiongea kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego, najaribu kucompare na Daniel. Daniel anapelekwa na ile ni nini? Ile si paka, ile ni simba, na si moja, nitakurusha ndani. Anasema Mungu wangu atanitetea hata kama nataka kunirusha ndani. Si Bwana asifiwe. Wengine tu hata paka wanaogopa, lakini yule hakuwa ni paka, alikuwa ni simba. Shadrach, Meshach na Abednego moto ikawashwa, ikaongezwa 7 times. Sawa? Wakaambiwa tunawarusha ndani. Sikiza, walifungwa kamba wakataka kurushwa ndani. Biblia inasema walipokaribia moto, kwa makali ya moto kamba yalikatika. Sikiza, mtu amekufunga kamba ikatike, utabaki hapo? Si utakula kona. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walijua aliye ndani yao ni mkuu kuliko hiyo moto. Waliingia katikati ya moto, maana hata wale walikuwa wanatupwa ndani ya moto walikufa. Bwana asifiwe. Walipoingia katika moto ndani, Biblia yangu inanifurahisha, kukatokea mtu wa nne. Maliza, wakikuangalia wanasema hapana, mbona wanang'ang'a? Wakikuangalia wanasema hapana, mbona huyu hajamalizika? Tulifikiria akiachwa atasononeka, akiachwa ataisha, ameachwa na bado anang'aa. Kwani siri yake ni nini? Siri yangu ni Yesu. Waliona ukifutwa kazi utaanza kuwaomba. Umefutwa kazi, badala uwaombe, wewe ndio unawapa. Kwani siri yako ni nini? Siri yako ni Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Anaweza kukuondoa, anaweza kukuinua. Mimi naongea kuhusu Yesu ambaye anaweza. Sijakuja hapa kukwambia yule hawezi. Huyo sina haja na yeye. Nakwambia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. If you believe. If you believe. Turn to your neighbor. Ambia neighbor. Ambia neighbor. Neighbor, if you believe. If you believe, Jesus can. If you believe. Ambia jirani, jirani, ukiamini Yesu anaweza. Ukiamini Yesu anaweza. Kuna siku mimi nimelelewa na stepmother. Na hata walio wananitazama wanajua nimelelewa na stepmother. Na unajua kulelewa na stepmother si rahisi. Bwana asifiwe. Nakumbuka nikiwa class 6, kuna mwalimu wetu wa CRE alipenda kuimba wimbo, Mungu anaweza geuza kiti, ni Kikwetu lakini sikumbuki vizuri, kiti igeuke ile kiti ya miguu tatu. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati nilikuwa napenda kuosha vyombo usiku. Tengeneza. Mimi siku ya kwanza kupata kwangu nilipopika nyama, ilikuwa ni samaki, sorry. Nilipopika samaki, nilipiga magoti nikaanza kulia badala nikule. Nililia machozi badala nikule. Nikaona umbali ambaye Mungu amenitoa. Nikaona umbali Mungu amenitoa. Nasikia nilikaa tu kwa nyumba yangu nikakaa hivi machozi ikanitiririka. Nikiangalia mahali Mungu amenitoa na mahali amenifikisha. Naamini huyu Mungu anaweza. Nikisimama mbele yenu nikisema Mungu anaweza, hakika wapendwa, Mungu anaweza. Hiyo hali ulio ndani Mungu anaweza kukutoa. Hiyo hali Mungu anaweza kukutoa. Anatoa watu mbali, anainua watu kutoka Mavumbi. Mefiboshethi alitolewa kutoka mavumbini akakaa na mfalme. Wewe ni nani usiinuliwe? Wewe ni nani usiguswe na Bwana? Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Najua unapitia hali ngumu hadi unasema Bwana umeniacha. Hajakuacha, hajakuacha. Yeremia anasema Yeremia, najua mpango ninayo juu ya maisha yako. Nani anajua hiyo mstari? Kuiseme mpango ninayokuwazia. Sasa Mungu ana mpango mema na maisha yako. Usiangalie kile kinakufanyikia saa hii, usiangalie hiyo challenges. Wewe amini kile Mungu amesema kwa neno lake. Kama uniamini mimi, amini neno la Mungu. Kuna kitu ameandaa mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiza. Haya. John. Kitabu cha Yohana. Sikiza. Nataka tu nisome hii alafu nirudi pale juu. John chapter 5 verse 7. Yes.
John 5 verse 7.
Yes.
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamjibu,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Sikiza, huyu ni mtu aliye mgonjwa miaka 38. Anaambia Yesu, mimi sina mtu, mimi sina mtu. Sikiza, unapokutana na Yesu, kama una mtu, yeye ni mtu, yeye ni mtu tosha. Huyu mtu aliambia Yesu, sina mtu, sina mtu. Yesu akamwambia, pick up your mat and go. Hauhitaji mtu, unahitaji Yesu. Huyu mtu alijua anahitaji mtu. Hauhitaji connection ndio upate kazi, unahitaji Yesu utapata kazi. Unahitaji Yesu. Unahitaji kujuana na watu ndio biashara yako iende. Unahitaji Yesu. Bwana asifiwe. Akafika akamwambia, Jehova, mimi sina mtu wa kunitumbukiza birikani. Yesu akamwambia, pick up your mat and go. Jitwike godoro lako na usonge mbele. Mara tu ule mtu akapokea uzima. Bwana asifiwe. Naongea na mtu ambaye anaona hana hopes kwa maisha. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa kwa maisha. Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa dada yangu. Kuna mpango mema Yesu anayo juu ya maisha yako. Hauhitaji connection ya wanadamu, unahitaji connection ya Yesu. God will put you in the right place. God will connect you with the right people. But you need Jesus. You need Jesus. Ukikimbilia wanadamu utakuwa disappointed. Bwana asifiwe. Ukikimbilia wanadamu utakuwa disappointed. Tumtegemee huyu Kristo. Tumtegemee huyu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka mtu amtegemee huyu Kristo. Sikiza. Some pamoja. Verses John chapter 9. Verse 25.
John 9 verse 25. Na inasema, Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja kuwa mimi.
Anzia 19 ndio waelewe tunaongelea nini.
Verse 19, John chapter 9. Wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa?
Sikiza, watu wanauliza, huyu ndio mtoto wenu aliyezaliwa kipofu, amepataje kuona? Nina habari njema. If you believe, God will take you places. Watu waanze kuuliza, kwani huyu ndio yule Michael tulikuwa tunaona anaombaomba? Huyu ndio yule Michael tulikuwa tunaona kwa mlango wetu kila mara? Wacha nikwambie, kuna mambo mpya Kristo anakutengenezea. Kuna mambo mpya Kristo anakutengenezea. Haijalishi vile wanakuona sasa, wacha tu wakuone vile wanakuona, wacha tu wakudharau vile wana
Verse 20 nasema, wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aionavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfungua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akikiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. 24 nasema, basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo si mwenye dhambi. Mtu huyo ni mwenye dhambi. 25 nasema, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Na sasa naona.
Sikiza. If you believe in God, if you believe in God, sikiza. Yule aliamini ndani ya Yesu, Yesu akamponya. Baadaye watu wakafuata wazazi wake wakamuuliza, si huyu ni yule mwanae, huyu ni yule alikuwa anatuombaomba, si huyu ndio yule alikuwa wakati press wanachanga yeye achangangi, wakati wa mama wanaambiwa wabaki anakula kona, hakuli kona kwa sababu hataki kubaki, anakula kona kwa sababu akibaki watu wakwambia watoe hata shilingi 10, hana uwezo wa kutoa, anaibika kukaa hata kwa mkutano, anaibika hata kubaki wakati wa wazee wanaambiwa wabaki, anakataa kubaki. Si ati anakataa kubaki kwa sababu raha yake, anakataa kubaki kwa sababu anashindwa, nitatoa nini, nitasema nini. Bwana asifiwe. Ni mwanzo mpya Kristo anakutengenezea. Ni mwanzo mpya Kristo anakutengenezea. Watu walimzoea hivyo, watu wakapata wamepokea uponyaji. Watu waanza kusema kwani ulifanyaje? Ilikuwaje? Yeye akasema, one thing I know, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Sitaki kujua venye imekuwa, lakini mimi kile najua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Watu wakasema, aliyekuponya ni mwenye dhambi, sijui awe mwenye dhambi asiwe mwenye dhambi, hiyo sitaki kujua. One thing I know, I was blind and now I see. One thing I know, I was down, but God is raising me up. One thing I know, hii biashara yangu ilikuwa chini na sasa inaanza kuruka, inaanza kuinuka, inaanza kuinuka. Sitaki kujua itainuka na method gani, sitaki kujua itainuka na formula gani. Ninapomwamini Mungu atatengeneza njia, atatengeneza njia, aitengeneze kwa ukuta, aitengeneze kwa bahari, aitengeneze kwa hewa. Sitaki kujua, kile ninajua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako. Bwana anatengeneza njia kwa hiyo hali yako unayokaa, unayoona uwezekani, inawezekana, inawezekana. If you believe, inawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Amini tu Mungu. Nataka mtu wa leo mwenye anaamini Mungu anasema yote yanawezekana. Yesu, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Nataka kuomba na mtu ambaye naona hali yake haijampendeza, ambaye Anaona nyumba yake haijampendeza, ambaye anaona kazi yake haijampendeza, ambaye anaona biashara yake haijampendeza, hako katika hali anaomba, anaambia Mungu, ingilia kati na ukaonekane, ingilia kati na ukatukuke katika hii maisha yangu, ingilia kati na ukatukuke. Huyo mtu tu achukue hatua mbele, ainuke tu, aje mbele, tukaombe pamoja. Ah, ndio Bwana, ndio Bwana. Ah, Jesus. I believe, Lord. I believe, Jesus. I believe, oh Lord. Baba nasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Baba, unaweza badilisha hii hali. Naamini unaweza badilisha Baba. Yes, I believe. Yes, I believe. Yes. Yes. Nimesema hivi, maisha unaishi haijakupendeza, kazi unafanya haijakupendeza, unaambia Bwana ingilia kati, ukaonekane, ukatukuke katika hii hali. Wacha watu wakanione, wakiniona watakuona wewe. Huyu ndo mtu nataka aje mbele. Hapana, kuna mtu, kuna watu watatu wanne bado wameketi. Eliza, leta mtoto wako kwa madhabahu.